Kila mtu atauchukua muzigo wake aende naye. Tutakutana mbele. Watu wanaenda kanisani tu kucheza, kukaa tu.
I have a question for you.
Yes.
If God wanted us in heaven, then why did he create us on earth?
Is anything wrong with your head?
Why are we here? Now all of a sudden we are here discussing how and what are we going to do after we die. Who cares about what we die? Has the gospel now become a marketplace where pastors are selling hope? Are we in a hurry to go to heaven? Are we in a hurry to go to heaven?
Yes, of course.
Niliona mwingine si mjinga.
Yes.
Ati anaambia watu wafanye simu hivi, ati pesa itaingia kwa simu.
Exactly.
Hiyo ni goma. Mungu amesema fanya kazi, kama hufanyi kazi nini? Basi we pasa usiitishe sadaka.
Ulisikia wapi?
Tikisa hiyo simu yako. Si ndio?
Hold it, hold it.
Si atikise yake.
My God.
Wakora wanatudanganya.
Allah.
Na kuna mtu hapa atasema yes man of God.
Hey.
Man of God, yes 10,000 man of God. Watu wamewekwa hapo tu waganga waganga. Mwingine anasema ati ametumiwa message na Mungu.
Come again.
Ati ametumiwa message na Mungu. Ikaegaia hata Yesu akuje tu twende. Ndio naona hata wahubiri hawa tuko nao ni makoniman. 90% of them are conman. Wametoka kwa huyu wakapasiwa kanisa yake, wakabadilisha jina, kaitwa Holy Spirit Revival, Kaitwa Jesus Water, ikaitwa matakataka.
Okay. Look at this.
We, Mungu yuko wapi? Mungu anaweza kukaa kukodisha kwa mlevi?
What?
Mungu akodishe madhabahu kwa mlevi miaka 30. Unasema nini? What are you talking? Mungu akodishe madhabahu miaka 30.
Oh my God.
Inawezekana? Eh?
Yes.
Mungu alipake kwa mlevi huyu anakunywa pombe miaka 30.
No.
Mungu tunamng'oa meno huyu mtu. Tunamlipa pesa, anaondoka. Liars and conmen. Hata wewe ni vile vile tu.
Sasa nyinyi
Hata kama una madawa, look at you, umechapa vipi? Kila kitu ni kuhangaika. Najua mnataka kunipiga na mawe, mnipige tu. Mimi sitasimama, mnichague, msinichague. Sasa nyinyi mnaenda wapi? Halo, mwaenda wapi? Rudini.
Chai.
We, rudi nyumbani. Toka, rudi nyumbani. Mnaenda wapi? Where are you going?
Allah. Allah.
Funga mlango. Funga hiyo milango.
Acheni kutupima akili bwana.
Hamwezi kuwa ni saa ngapi saa hizi? Saa 5. Then you are coming to church where? Rudi kwa kanisa yako. Don't bring nonsense here. Don't come here. Mimi sitafuti kuchaguliwa na mtu.
Wewe ni nani?
Natafuta Mungu wangu tu na I don't go by number. No. Nilianza na watu 7.
Where this argument is going, I'm afraid it may not lead us anywhere.
This is only the place you can talk to God.
Chai.
Kwako nyumbani hakuna hii kitu. Hata wewe unakaa nyumba ya ghorofa ngapi, hakuna hiyo kitu. Ile kitu iko hapa, hii nyumba imeumbwa ni ya Mungu.
No problem.
Wanasiasa hata mkija hapa, mkuje mkae chini.
Okay.
Na matubu zenyu. Hapa hamtaongea.
I think you have malaria.
Hapa watu wote wapiga magoti. Akikaa karibu na wewe na apige magoti na mpiga kofi.
Oh.
Kwendeni kanisa zenyu huko.
I don't know why you say that. I never understand.
Huko muongee kwa mazishi, muongee. Huko muongee kwa mikutano. Tena muje nyumba ya Mungu muongee. Nikija kwenyu mtanipa niongee.
Unasikia wewe?
Na mimi nawapenda wanasiasa, hawakujagi yangu. Sababu wakija watagaragara hapa. Ana watu wanawaambiaga, ai kwanga ndogathi.
Wow.
Si bado ni ule ule tu.
Hey. Hey.
Unajua mimi hata kaniwa unanisaidia kwenda mbinguni.
Kaniwa unanisaidia kwenda mbinguni. Mimi siwapendi kabisa. Sababu you don't practice.
Komanyoko.
Hata nikikufundisha unatoka hapa kwangu unaenda kupuliza.
God have mercy upon us.
Unaenda kuhangaika. Unaenda kutamani nyama. Tamani nyama namna gani kama huna pesa? Si ukule mutura. Mimi nilikuwa nanunua mutura na katakata sukuma na pasiwa na mimina ndani. Na niko na pesa saa hiyo. Kama huwezi kusave, you are a Satan.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
You are poor.
Ulisikia wapi?
Nataka tusimame hapa. Uombe. Mimi si mama yako. Hata mama yako ulikaa kwa tumbo kaanza kurukaruka huko akakutoa. Na madaktari wakamsaidia kukufuta huko.
Hey, man.
Mjinga wewe. Ukifikiri huko ati utakaa ndio usilipe kodi.
Ni ungwana kweli.
Utalipa kodi. Ililaaniwa nchi kwa ajili yako. Utakula kwa jasho. Ule anakuambia kuna rais hakuna.
Oh my God.
Mtu kama wewe ni kuobee. Eh?
Exactly.
Nikuobee, shut up. Nikuobee mimi. Utajiombea. Wale mnaponywa mtakufa kama matakataka. If you are not coming to say thank you to God,
hey,
then the Spirit of God inasema I am sorry to make this man. Wale mtabarikiwa mtakufa kama takataka. Kama hiyo baraka haitakuwa na utukufu wa Mungu.
What are you trying to say?
You die like dogs.
Do you know who you're talking to?
Take me where you want.
Sasa Wajaste, tulikuwa tumesema hakuna kukasirisha komanda. Lakini nashangaa bado washirika wake wanamkasirisha. Si tulikuwa tumekubaliana komanda hawachwi hivyo hivyo. Mara sijui mnamwambia mnataka pesa ya ambulance. Mara sijui mnamwambia awaombe. Na Apostle alisema kila mtu ajiombe. Mbona mnapenda kurudisha Apostle nyuma hivyo? Eh? Mimi sijafurahia, mimi sijafurahia. Kwa sababu Apostle, unajua ukiguza Apostle, sisi wote tumefanya makosa. Kwa sasa unasikia anatupiga lecture sisi wote. Eh? Na hata wengine hatukuwa huko. Eh? So inafaa mkuwe very keen sana. Mwache kusumbua Apostle bana. Huyo ni commander. Alafu kuna story nyingine nimesikia ati kuna mtu, mbona mjaniambia kuna gari ya polisi iliibwa? Nimesikia hadi huko Kisii jamaa aliiba gari ya polisi. Wakenya nasi mnavuka mipaka walai. Mnaibaje gari ya polisi? Hawa Kisii tena hapo wametubamba sana. Na wako serious nakwambia. Lakini si mbaya, sisi ni Wakenya. As long as inawezekana, wacha kifanywe. Kama kawaida, mimi nasema asante sana, tupatane kesho. I have something new. Nimeona wengine wanasema bado niendelee na mambo ya Waganges, mambo ya Nyako na kina Mwiti. I think sahi hata Nyako ameachana na Mwiti, sahi ana focus sana na Obinna. So I'll check it out, then nitawaletea kesho ama kesho kutwa, au sio? For now, nawatakia weekend fiti. Goodbye.